Waislamu tunafahamu ya kwamba salamu tuliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusalimiana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa wameweka ya kwao, wanasema salamun lakum wa rahmatun min Allahi alqadiri ala kulli shay'in. Hiyo na ni salamu yao. Wanakwambia hichi kitabu tumekileta, lakini lengo na maksudio destruction of the Muslim umma. Nitawasomea tu leo kipengele kimoja inshallah. Kwenye Qur'ani ya Allah kuna sura ambayo inaitwa Suratul Hashri. Wote mnafahamu sura ya 59 kwenye Qur'an. Ukisoma zile aya za mwisho mwisho pale kuna maneno Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Haya ni maneno ya Allah, sawa? Nafikiri mmenisikia vizuri. Hiyo ndio Qur'ani ya Allah jamani, ndio tuliosomewa na Nabii Muhammad. Swali Shafi, nisaidie kidogo hii mic hapa, nifungue kipengele hapa. Simama tu shehe wangu. Subirini nikuonyesheni walichokifanya makafiri wale, alafu nikwambieni mpango na mambo Waislamu tufanye, tusemeni inshallah. Hatujaomba hela ya mtu, tunataka tunakupeni tu mission. Every Muslim should be attentive to listen and plan yourself, you and your family, what are you going to do? Fikiria, kuwa makini, zingatia, jiandae wewe na familia yako nini mnakwenda kufanya kwa mipango iliyopanga. Tusemeni inshallah. Nitawasomeeni katika sura moja miongoni mwa sura kwa sababu ya wakati, walichochenja wa jamaa wamebadilisha. Al-Hashri ilivyoeleza na Allah alivyopangilia, hata majina yake Allah alivyopanga. Hawa nao wamekuja sasa na wao wametoa sura yao wakabadilisha. Sasa tatizo liko sehemu moja. Waislamu wengi tumesoma soma, tumeisha idha jaa lam tala lam yakuni sabi isma. Tena mtu ameipinda kweli, ndo kapambana juzu ama ndo anayo. Na hiyo juzu ama yenyewe kichwani naye hamna, kuna zile zilizomo na kuna zingine hamna kitu. Na kuna mwingine ameishia idha jaa nasrullahi, kakwamia pale, anakwambia bwana wewe, swala unaswali hizi sura zenyewe mbili pia yake zinatosha. Kwa kuwa ninajua idha jaa lam tala kwa Allah swala inaswihi shehe, hayo mambo mengine tumewachia mashehe. Sasa mnamwachia Sheikh Kishki angaike peke yake, kwani dini ya kwake peke yake, si dini yetu wote. Sikilizeni. Wakaja wakatengeneza, unajua kwa kuwa imetengenezwa na watu ambao tulikuwa nao katika dini yetu, sawa sawa, eh? Wanajua jinsi ya kutwist na kubadilisha. Naomba niisome kidogo, niitilie sauti. Wewe ambao umeisha idha jaa kule katikati ya Qur'ani kule huna ulijualo. Wewe unasikia tu sauti, unasikia raha ya sauti tu. Kimsikia Sheikh anasema Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Wewe kule nyuma kwenye sala unasema Allahu Akbar, mashallah, alhamdulillah. Wallahi, wallahi, Sheikh Kishki bwana, hiyo sauti wallahi. Tena kuna mwingine alivyosoma Sheikh Kishki hapo alikuwa anatoka zile ile kulia hiyo tuna ile idhaa, kuna mtu nyuma kule alikuwa anapanda pale, basi na yeye nyuma kule miguu inainuka kwenye visigino vinainuka, inafuata raha sauti, lakini hata kwa sababu ni idhaa jana kulia hiyo anazijua. Angesoma kule katikati ingekuwa anamwachia Sheikh Kishki mwenyewe na Qur'ani yake atajua mwenyewe. Sasa hapa kuna maneno ambayo wameyatengeneza twisting, wanasema haya maneno yanasema fa ana al-maliku al-jabbaru al-mutakabbir al-qahharu al-qabidhu al-mudhillu al-mumitu al-muntaqimu al-makiru ad-darru al-mughni fa iyaya ta'budun wa iyaya tasta'inun. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye Qur'ani nzima Allah hajapangilia kwa mpangilio huu. Mpangilio ambao Allah kaupangilia ndio ule tumeusoma katika Suratul Hashr. Nafikiri naeleweka sawa sawa, eh? Sasa hawa wametwist, wameweka wakachanganya. Sasa hii ukimpata mtu na wewe mwenzangu umeishia alamtala na huna mpango tena kuendelea na Qur'ani kujifunza, akawa anashuka hii sasa ndio Allahu Akbar, na wewe ndio uko nyuma. Alafu kinashuka nini? وألبس الشيطان الباطل ثوب الحق وأضفى على الظلم جلباب العدل وقال لأوليائه فأنا الملك الجبار المتكبر القهار القابض المذل المميت المنتقم الماكر. Naona unapenda sauti kule na wewe maana ile makir unaifuata. Al-makiru ad-darru al-mughni fa iyaya ta'budun fa iyaya ta'budun wa iyaya tasta'inun. Alafu kidume kitasema Allahu Akbar. Wewe ulishaidhajaa kule katikati hujui sura, sio kusomea Qur'an. Kwa sababu umesikia fa ana al-malikul jabbarul mutakabbirul qabidh, kumbe wenzako wamefanya twisting. Sasa hili jambo ni jambo la hatari katika umati wetu Waislamu. Na baada ya kufanya hii mikakati, hiki kitabu kikaingia sokoni mwaka 2001. Kikabounce, akikupata wafuasi, wakatoa cha pili. Unakaa una swali tu hivi hivi. Sikia mambo. Wakatoa bomu lingine hili hapa. Na ili bomu walilitoa ndo kitabu ambacho wakaiita Eli's Holy Quran. Hii sasa imepewa kabisa Qur'an yenyewe. Eli's Holy Quran. Na ukiangalia wameweka hapo alama ya mwezi, wameweka alama ya nyota, na nyota yao ina kona sita. Ndio ile nyota ya Devil Masonic Religion ambaye ina kona sita. Alafu kisha katikati ya ule mwezi wakaweka, katikati ya ile nyota wakaweka msalaba. Qur'an ya Mwenyezi Mungu inaweza kuwa na msalaba, ndugu zangu? Hii walivyoitoa imetolewa na mtu mmoja anaitwa Dr. Malach. Huyu jamaa ni asili yake ni Msudani wa Khartoum, lakini ni Mwarabu Msudani wa Khartoum, lakini dude ambaye limesoma vizuri sana katika vyuo vikubwa vitatu. Kasoma kwenye Khartoum, amesoma na nchi ya Syria kabla Syria kuingia katika matatizo, kuvunjwa vunjwa vita kule, kuvunjwa vunjwa vile vyuo, amesoma kule. Na baada ya kufanya hiyo kazi, huyu ndo akaja na balaa kabisa kwenye kitabu hiki, akaja akasema ya kwamba hata Qur'ani yenyewe ambayo Waislamu wanaisoma ina mapungufu, kuna baadhi ya sura hazimo katika hizo, kuna baadhi ya sura hazimo. Ndo akaja akatoa hichi kitabu, na unapokisoma utaona humu ndani kuna hatari kubwa. Miongoni mwa hiyo kuna sura inaitwa Suratul Isra, ambaye Suratul Isra hii ambayo wameweka humu kwenye kitabu hiki ya Eli's Holy Quran, sio Isra ile ambayo Allah ametusomea ndani ya suratu kwenye Qur'ani ya kweli, ambaye Allah anaposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wao wakaandika vingine, wakatoa kwao, wanasema subhanalladhi alqa bikalimatihi ila an-nasi nasran lahum liyukhrija ashaba adh-dhulumati ila an-nuri walau kariha al-jahilun. Unaona wanavyofanya? Maana yake wanachukua yale maneno ambayo yako ndani ya Qur'ani ya Allah, kisha wanageuza geuza, wanapanga na kuweka wao, wanamalizia. Ndugu zangu, naomba niseme kitu kimoja.
Muda wetu hautoshi, ila message kwa Waislamu. Mnamwona huyu Sheikh Nurdin Kishki, huyu bwana anafanya jambo kubwa sana la kuilinda Qur'ani haswa ndani ya Afrika kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aweze kumlinda kwa kazi anayoifanya. Semeni amin. Tena Allah amstiri na amuinue na ampe daraja kubwa katika hii dunia, na sio duniani tu, mpaka akhira yake kwa ujumla. Akamweke miongoni mwa waja walioitetea Qur'ani katika dunia hii. Unajua mission ambayo Sheikh Nurdin ameifanya ya kuhamasisha ndani ya East Africa and Africa kwa ujumla, ku make sure ya kwamba watoto wanahifadhi Qur'an, watoto wanaisoma Qur'an. Wallahi kitu hiki amekifanya ni kitu kikubwa mno, kwa sababu hiyo ndiyo challenge ya kuwa challenge hawa jamaa na kulinda Qur'ani iliyokuwa sahihi. Zamani Qur'ani ilikuwa sisi wakati sisi tunasomesha Qur'ani tulikuwa tunaona Qur'ani ni kwa ajili ya kuswalia tu, haiwezi kumpa mtu maisha. Uongo kweli? Nasema kweli, nasema uongo? Qur'ani imekuwa ni ya kuswali tu basi, haiwezi kumpa mtu maisha. Lakini Sheikh Kishki amekuja na plani ile, wallahi ile ni plani kubwa sana amefanya, kwa sababu jambo ambalo amelifanya leo, hata watoto mitaani kwenye madrasa na wao nao wanapambana angalau wasogee pale, wafike pale, na wao angalau wasome mbele za watu, na sio tu kusoma mbele za watu, pia vile vile ameweza kutengeneza kama ajira fulani kwa watoto waithamini ile Qur'ani. Hii ni tunasema one of the biggest challenge ambayo ameifanya, na wallahi nakwambieni Waislamu, kama wakipatikana Kishki kama 10 kama hawa wakafanya mambo kama yale makubwa makubwa kama yale, tumeweza kuilinda Qur'ani yetu ndani ya Afrika na especially ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Unajua Tanzania ni nchi ambayo tunaonewa sana, mambo yote ya ajabu ajabu yanatengenezwa na nchi mengine yanakuja kuletwa katika nchi yetu sisi. Hapa imekuwa ndo nchi ambayo wanazindua mabala yao. Lakini Waislamu nikwambieni kitu kimoja, kila Muislamu aliyeswali msikiti huu leo, ukirudi nyumbani, make sure mtoto wako unafuatilia madrasa anayosoma. Ndio ninakwambia kabisa, ndio nakuzindua hivyo tena. Make sure fuatilia mwanao anasoma madrasa gani, mwalimu anayesomesha ni nani. Tunaelewana sawa sawa, eh? Na mwanao anakisoma nini. Jitahidi sana uwe unatenga muda kuwasikiliza wanao wanachokisoma kule madrasa. Kwa mfano mwanao ameenda amesoma madrasa amerudi, tenga muda, kaa chini na mwanao, mwambie mwanangu, hebu nisomee leo umesoma nini. Msikilize, kwa sababu hawa jamaa wameplan mwalimu ambaye atakayekubali kujiunga na chama chao, ana ile kusaini ile fomu, analipwa dola za Kimarekani dola 25,000, 20,000 USA dollars. Hiyo ni sawa ya milioni karibuni 65 za Tanzania hapa. Hiyo ni kutia saini, ndio mimi Ustadhi Abdallah nimekubali nitafanya kazi na nyie, dola 25,000. Alafu kila mwisho wa mwezi wanapewa dola elfu hizo tatu. Hizi pesa wallahi, kila mwisho wa mwezi ustadhi anapewa dola 3,000 za Kimarekani, zaidi ya milioni 7 ustadhi anapokea kila mwisho wa mwezi. Hebu nikuulize ninyi, kwa hali ya walimu wetu wa madrasa zetu ambazo wanaotusomeshea Qur'ani, wazazi kila Jumamosi tunapeleka shilingi 200 200 au 500, zile kama madrasa za Temeke Temeke huku mawailesi kidogo wale ndo.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.